Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, ambapo kupitia moja kati ya page ambazo ni maarufu kwa mitandaoni, na ukitazama sasa hivi kuna habari mpya kabisa ambayo imeanza kusambaa kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Hii ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kwamba kulikuwa kuna tetesi ambazo imekuwa ni vuta ni kuvute kwamba kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Harmonize show zake, yani show za Harmonize hazifanyi vizuri, hapati audience wa kutosha kule Marekani, na pia vile vile kuhusiana na issue ya baada ya kutunzwa dola siku wa tarehe 18 pale Arizona Phoenix, watu wanadai kwamba zile dola alizotunzwa ni kiasi kidogo tu cha pesa kwa sababu zilikuwa ni dola moja moja nyingi. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Harmonize anafanya vizuri na tiketi mauzo ni mazuri, kumbi zote ambazo anaenda kuperform tiketi kama kwa mfano show ambazo zinafuata hivi karibuni ambazo ni kule Las Vegas pamoja na New York, ni kwamba tiketi zimeisha kuwa sold out, wakiwa wanamaanisha kwamba tiketi zote zishauzika. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba watu wanadai kwamba Harmonize pia tiketi za show zake bei ni ya juu tofauti kabisa na booking ya tiketi za Diamond Platnumz, ambapo naye pia inasemekana kwamba anatakiwa aende kule mwezi wa 10 kwa ajili ya kwenda kuperform. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana kati ya wasanii hao wawili. Lakini pia kumekuwa na wasemaji wengi sana sasa hivi mitandaoni, kila mtu amekuwa anakuja na updates zake, amekuwa anakuja na jinsi mwenyewe anavyozungumza kuhusiana na hii situation nzima, hususan katika hizi show za Harmonize. Kwa mfano tumekuwa tunafahamu kwamba kuna alikuwepo Baba Levo na pia vile vile alikuwepo H Baba, Mwijaku na wengine kibao, lakini kuna msemaji mpya ambaye ameibuka hivi karibuni na yeye pia ameanza kutoa maoni yake, na lakini amekuwa upande ambao ni negative sana kuhusiana na hizi movement ambazo anazifanya Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mujibu wa yeye mwenyewe, huyu jamaa anajiita PCK, ni kwamba tume follow, tumetazama baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza, na yeye mwenyewe ameweka posti mpya kabisa, kwa sababu jana nilikusomea moja kati ya posti ambazo alikuwa ameziweka mtandaoni kuhusiana na hii situation ya Harmonize baada ya kutunzwa zile pesa, lakini leo tena amekuja na posti nyingine, na posti ya leo bwana imesambaa pia mitandaoni sana, kila sehemu unazopita unakutana na hiyo posti, ambapo huyu jamaa bwana amefunguka mambo mengine mapya. So ameandika kwamba the big promoter, yeye inasemekana kwamba yeye ni mwandaaji wa show tofauti tofauti, yani ni promoter, yani mwandaaji wa show kwa wasanii wa ndani na nje, kwa wasanii wa Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa yeye ameandika hapa kwa herufi kubwa kwamba the big promoter, nilikuwa na interview Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, tukaongelea kuhusu show za wasanii wa Afrika wanaokwenda kupiga show ughaibuni. Akaendelea kusema kwamba listi ya wasanii Afrika ambao unaweza kuwapeleka United States of America, yani Marekani, na kurudisha pesa yako. Akaweka hapa listi ya wasanii 7 ambao unaweza ukawapeleka Marekani na ile gharama ambayo umetumia kuwasafirisha, gharama unayotumia kukodi au kuandaa kumbi, na pia vile vile gharama unayotumia kwa ajili ya security, makazi ya wasanii kule wanapoenda kuperform, na pia vile vile na vitu vingine kama hivyo, wanategemea kwamba zirudi kupitia mauzo ya ticket. Sasa wasanii ambao unaweza kuwapeleka kule Marekani kwa mfano ili waweze kwenda kuperform na pesa yako ikarudi, akataja hapa listi ya wasanii hao. Namba 1, Davido. Huyu ni msanii kutoka Nigeria. Anadai kwamba Davido ukimpeleka Marekani basi of course gharama zako au pesa yako uliyotumia kumgharamia kwenda kule na kila kitu inaweza ikarudi. Namba 2 ni Burna Boy, na yeye pia ni kutokea Nigeria. Msanii wa pili huyo ni Burna Boy, na kweli kabisa sasa hivi ukiangalia kule Marekani sasa hivi Burna Boy ana perform katika baadhi ya maeneo, kweli balaa ni zito. Watu wanaokwenda kuattend ni wengi kwa sababu huyu jamaa ameshawahi kujaza mpaka Oxygen Arena ndani ya dakika 18 tu. Lakini ukiachana hapo, Burna Boy ana show yake Oktoba mwezi wa 10, lakini katika ile show ni kwamba imegongana tarehe na Diamond Platnumz, na kuna tetesi zinasemekana kwamba Diamond ameamua agailishe ile show kwa sababu wote wanaenda kwa sababu tarehe 10 hiyo wote wanaenda kuperform sehemu moja Na siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Burna Boy akienda kuweka show yake siku hiyo na Diamond naye pia akaweka show yake siku hiyo hiyo, wanadai kwamba hapo mambo yatakuwa kidogo tofauti, kwa hiyo inaweza ikaathiri mauzo ya tiketi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Burna Boy, kwamba Diamond amekwepa hiyo tarehe ambayo Burna Boy anaenda kuperform kule Marekani same date pamoja na ya kwake. Kwa hiyo yeye kwake ameamua labda aigairisha aiweke tarehe nyingine. Alafu baada ya Burna Boy wa pili, wa tatu Diamond Platnumz, wa nne Tekno Miles, wa tano Yemi Alade, wa sita Tiwa Savage na wa saba Wizkid. Sasa hii listi kwa jinsi yeye, kwa mujibu wake yeye ameandika hiyo listi, wala sio sheria. Lakini kwa mimi mwenyewe nikiangalia hapa huu mtiririko naweza kusema kwamba Wizkid hapa kama vile amekosea sana kwenye upande wa Wizkid, kwa sababu Wizkid bwana ni msanii ambaye juzi, kwanza kabisa Wizkid ana benga nyingi, ni msanii ambaye anakubalika Marekani, sio tu anakubalika na wananchi wa Marekani, lakini Wizkid pia anakubalika mpaka na wasanii wa Marekani. Wizkid ni msanii pekee kutoka Afrika ambaye ameshawahi kufanya collab na Justin Bieber. Wizkid ni msanii ambaye ameshawahi kujaza pia Oxygen Arena kule United Kingdom. Pia vile vile Wizkid ni msanii ambaye juzi tu hapa amefanya show na amejaza kupitiliza na ameshawahi pia kuperform na Justin Bieber katika jukwaa moja. Kwa hiyo hii list sidhani kama ina mantiki, nahisi kama vile jamaa ni mtu tu ameamua azungumze ili aweze kupata airtime, na lengo ili upate airtime sasa hivi kama watu wanavyodai ni kwamba lazima umseme vibaya Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo huyu jamaa hana tofauti sana nadhani na Baba Levo kwa mtazamo wangu, na pia unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Lakini pia baada ya hapo akasema kwamba tofauti na hapo ndugu yangu unapata hasara tupu. Akaendelea kusema kwamba kwa hiyo wanaosema kuwa Harmonize kafunika USA sio kweli hata robo, cause tokea Harmonize ameanza mziki hii ndiyo mara yake ya kwanza kwenda kufanya tour USA. So itoshe kusema kuwa Harmonize bado sana. Bado Harmonize anayo kazi kubwa ya kupambana ili aweze kuwafikia hao wasanii niliowataja, ila kwa sasa bado chipukizi huko USA. So hao ni kwa mujibu wa maoni ya huyu jamaa, yeye amesema hivyo. Sasa hii issue kama nilivyosema hapo mwanzoni, sihitaji tena kuirudia. Nahisi tu ni kwamba jamaa ameamua aseme hivyo kwa ajili ya kupata airtime na vitu vingine kama hivyo. Na huyu jamaa ikumbukwe tu kwamba alishawahi kusema kwamba ameandaa show kule, ameandaa show ambayo inafahamika kwa jina la All White Party, akiwa anadai kwamba hiyo ni show ambayo Zari the Boss Lady atakuwepo, na mwisho wa siku Zari kumbe alikuwa hajawasiliana naye. Kwa hiyo alikuwa kama vile anatafuta kiki, na hicho kitu kilimkera sana Zari, na akadai kwamba atamchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi sana ambao wanamfahamu huyu jamaa au ambao wameshawahi kukutana na habari mbili tatu kuhusu yeye katika mitandao watakuwa nadhani wanaelewa kabisa kwamba jamaa ni mtu wa aina gani. So hizi habari bwana zimesambaa sana mitandaoni, na sasa hivi hapo ukipita hata katika page mojawapo hapa kama Bongo Trending wameandika kwamba bwana promoter amedai kwamba Harmo ni msanii chipukizi huko Marekani, yani ni Timburo. So ameandika hivyo. So hii ni kitu ambacho kama nilivyosema hapo mwanzoni, kwa hiyo nadhani unakuwa unaelewa nini nazungumzia. Lakini wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.